Naitwa Elizabeth Mweni Maingi. Mimi nauzianga mboga njia Machakos Town, njia ya kuelekea na Bomani. Mimi ni ule mama niliuzia Deputy President mahindi miezi 3 iliyopita. Nafikiria kila mwananchi aliniona nikiwa mahali niliuzia mahindi, na baadaye kwa wiki moja nilialikwa Karen. Na ilikuwa ombi langu wakati niliuzia Deputy President mahindi, niliomba ombi kwake, maana wakati nilisikia Deputy President ako katika kanisa la Bomani, niliambia Mungu, angalia ile mapito nimepitia kwa hii barabara. Nikaambia Mungu, angalia ile hali nimepitia katika hii barabara, miaka 20 imepita. Nikauliza Mungu, kwa nini Mungu isikuwe siku yangu leo, ufungue njia yangu? Vile kipofu alisikia Yesu mwana wa Daudi anapita, na akapasa sauti na akaambia Mungu, akasema hiyo siku ni siku yake ya kupona. Kwa hivyo wakati nilisikia Deputy President ako kanisani Bomani, nilijua ni siku yangu ya kupona. Ile miaka nimepitia hapa kwa barabara, ile mateso nimepitia kwa hii barabara, na nikaambia Mungu, Mungu nenda ukanene siku ya leo, nikajua kwamba wewe ni Mungu. Na nikaambia Mungu, kama ni wewe uliumba nchi na ukaumba mbingu, nionyeshe kwa macho yangu ama wewe ni Mungu. Nashukuru Mungu maana Mungu alinionyesha yeye ni Mungu. Wakati niliinua mahindi yangu juu, Deputy President alisimama na akaninunulia mahindi. Lakini nikaambia Mungu, kama ni wewe ni Mungu, umesimamisha hiyo msafara ya Deputy President na umenihakikishia wewe ni Mungu, nataka Mungu ukaongee mara ya pili. Nashukuru Mungu maana niliangalia mbingu na nikaambia Mungu, kumbe mbingu unena. Na wiki moja ikipita nilialikwa Karen na nikapatana na Deputy President na nikamweleza venye nilipatana na yeye na venye nilikuwa nimeomba Mungu ikakuwa ni siku yangu. Na nikamwambia kipofu wakati alikutana na Yesu aliona, na nikajua nikikutana na wewe na mimi nitaweza kuona, na ile shida nimepitia hapa, ile kunyeshewa nimenyeshewa hapa, ile jua imenichomea hapa, na mtoto wangu hakusoma, maisha yangu itabadilika. Na wakati nilipatana na Deputy President nilimuelezea shida yangu hivyo hivyo, nikamwambia mimi sina makao, nikamwelezea ile shida nimepatana nayo, nikamwelezea baba yangu ni mgonjwa, nikamwelezea mtoto wangu hajaenda shule anafanya kazi ya nyumba Kisii. Na Deputy President alikubali kunisaidia. Na Deputy President akaniambia, Elizabeth, nitakubadilishia maisha yako. Wakati juu Deputy alinipea dakika, na alikuwa na wakati mzuri wa kuniuliza maswali, kuniuliza shida yangu, kuniuliza ni nini niliona nikifika kwake, nikajua nini, nikamwambia Deputy President wakati nilifika kwake nilimuelezea shida yangu. Nikamwambia Deputy President, wakati nilisikia uko katika kanisa, niliambia Mungu ikakuwe ni siku yangu. Na ninashukuru Mungu maana ilikuwa ni siku yangu. Maana hakuna mtu alinivukisha daraja bali mbingu ilinivukisha daraja. Na ndio nikaambia Mungu, kama ni wewe umenena, Mungu nenda ukanene mara ya pili. Na nilifika Karen na nikaeleza Deputy President, nikamwambia Deputy President, nimetesekea mahali pale kwa barabara miaka 20. Nikaeleza Deputy President, kazi yangu ni ile, kwa siku napata 300. Baba yangu ni mgonjwa, alipikwa na stroke, hawezi toka kwa kitanda. Hiyo 300 ndio inanibidi nimnunulie diaper, nimnunulie unga, nimnunulie nini juu kazi yangu nafanya na mama yangu. Na nikamuelezea sisi hatuna makao, mimi nakaa town, hata kulipa nyumba inanishinda. Na Deputy President akaniahidi atanitafutia mahali, atanijengea na atanibadilishia kazi na mtoto wangu atasoma. Mimi niko na watoto wawili wasichana na sijaolewa. Mimi ni single, nakaanga na mama yangu na baba yangu. Mimi nakaanga pande ya mtituni, ukipita Tumba hapo. Mimi nilikuwa nakaa town, lakini nikashindwa kulipa nyumba na nikarudi nyumbani, nakaa na wazazi wangu nyumbani. Ombi langu kwa Deputy President, maana nilipofika kwako nilikuelezea shida yangu, nilikuelezea kilio changu, maana nilikuwa najua nikikaa na wewe utanibadilishia kazi, mtoto wangu atasoma.
Baba yangu atapata matibabu na utanitafutia makao mahali tunaweza kuishi na wazazi wangu. Siwezi kumbuka, lakini najua ni miezi 3 sasa imepita. Mtoto wangu hakwenda shule na hakuna jambo ilifanyika. Na Deputy President alinituma kwa mheshimiwa wangu, ndiye alimwambia ashughulikie hiyo maneno. Nilianza Deputy President hakunipea namba, lakini nilitafuta namba yake. Msichana wangu aliingia kwa nini, aka Google akanichukulia namba. Nikajaribu kupika hiyo namba haikuenda, na nikamtumia message kwa WhatsApp. Nikakuwa ninajaribu kuchati, nikamtumia mpaka picha zangu nione ama atasikumbuka, lakini ndoto zangu hazikutimia. Nikaenda mpaka Karen, nikamwandikia mpaka barua, nikampea na mkono yake. Msichana wangu akampea na mkono. Kwa hivyo msichana wangu alitarajia labda akimpea hiyo karatasi ataisoma na hivi karibuni atapelekwa shule. Kwa hivyo wakati alipeana hiyo karatasi na mkono akaona hakuna jibu, ndio alikuja akaniambia, mimi imamu sioni hapa ama kuna tumaini ya kupelekwa shule, wacha nirudi Kisii mahali nilikuwa nafanya kazi ya nyumba nikusaidie tu tena maisha venye nilikuwa nakaa. Na nikamwambia asiende, tungojee hii jambo ni Mungu alianzisha, na vile alianzisha anajua ataimalizia. Ikafika wakati niliandika barua, msichana akaona sikujibiwa, alikuja nikamwambia avumilie, lakini akavumilia siku 3, na siku 3 sikifika akatoroka akaenda akarudi Kisii tena ile kazi ya nyumba, na alikuwa ashaingia kwa shule. Shule inakuanga hapa Mbomani. Sasa hapo wakati nilikuwa nikienda kwa ofisi za CDF nikiitisha vitabu, walianza kunijibu vibaya. So nikiwaitisha vitabu wananiambia mimi siwezi jinunulia vitabu. Nikienda nikiwauliza mfuko wakaanza kuniita wazimu. Sasa hiyo madharau msichana alikuwa anaona ofisi ya CDF inanifanyia ndio ilifanya akakasirika na akatoroka akarudi Kisii. Deputy President, nilijua nikikaa na wewe meza moja maisha yangu itabadilika. Nikajua Deputy President nikikaa na wewe kilio changu kitafika mwisho. Nikajua nikikaa meza moja na Deputy President atanibadilishia kazi, atanitafutia mahali pa kuishi na mtoto wangu atasoma. Na hivyo vyote Deputy President alinifanyia. Na mpaka sasa miezi 3 imeisha, mtoto wangu hajaenda shule. Niko mahali nilikuwa nanyeshewa, niko mahali mvua ilikuwa inaninyeshea, na yeye aliniahidi atanitafutia makao, atanijengea, atanibadilishia kazi, mtoto wangu atasoma. Na mpaka hata sasa ombi langu halikufanyika, niko mahali pale. Kwani Deputy President, nataka kurudisha kilio changu tena kwako. Kwani ilifanyika nini mpaka hata sasa jibu langu halikufanyika? Kwani ilifanyika tena aje mpaka niko mahali nilikuwa nauzia mboka? Mwananchi anapitia hapo ananiuliza, mbona ulipatana na Deputy President? Kwani ilikuwa aje? Mpaka customer hawaninunuliangi. Juu akinipata hapa kwa barabara wanaona ni kama nachekelea wamama wale wengine, maana nilipatana na wewe Deputy President. Kazi yangu imekuwa mbaya hata kuliko wakati nilikaa na wewe meza moja. Juu watu waliniona wakinipata kwa barabara waamini au sikusaidika ama nilisaidika. Hawakujua ilifanyika nini. Deputy President, najua ombi langu ulisikia, kilio changu ulikisikia, lakini bado haki yangu haikufanyika. Nataka ufuatilie ni nini ilifanyika nikitoka kwako ombi langu ikakosa kufanyika. Kitu kingine nataka kuambia Deputy President, jua kweli ni wewe umeshika bendera ya bottom up. Jua nini ya agenda ya bottom up ni wewe uko nayo. Vision ya bottom up ni wewe uko nayo. Wale wako chini yako wanajua maana ya bottom up. Wanajua kilio cha bottom up ni nini. Ushughulike ukifanya kitu kama vile uliniahidi utanifanyia na ukaniambia Elizabeth, kilio chako kimefika mwisho. Mwenye ulimtuma kwangu ana haki, ana utu, anajua maana ya bottom up ni nini. Alisikia kilio changu kama mama, akajua huyu mama anataka mtoto wake akasome, akajua huyu mama anataka maisha yake ikabadilike, akajua kilio changu ilikuwa nini nikipatana na Deputy President. Mbona hawajui haki ya bottom up? Deputy President, ni wewe umeshika bendera ya bottom up, ni wewe una vision ya bottom up. Ukituma mtu kwa bottom up, hakikisha ni nini imefanyika. Vile ulinielezea, mbona haikufanyika? Na ulitumana nikisikia, kwa nini haikufanyika mpaka sasa? Kwa nini mtoto wangu hakuenda shule na mwananchi anataka kujua ni nini ilifanyika? Sasa ndio nilirudisha kilio changu tena.
Kwako ujue kwamba maisha yangu iko pale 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 ulinipata niko pale pale. Ile mvua ilikuwa inanichoma niko pale pale. Ile jua ilikuwa inanichoma iko pale pale. Na ni kweli Deputy President, watu wananchi kuniona nikikaa meza moja na wewe na kuniona nikiwa mahali pale pale. Maisha yangu ni ya kilio sasa. Maisha yangu ni ya huzuni, maana hata watu wengine wananitusi. Watu wengine wanafikiria nikikaa mahali ulinipata ni mzaa, maana waliniona, waliona picha zangu. Picha zangu zilipendeza, lakini zilipendeza picha, lakini matendo haikupendeza. Picha zangu zilipendeza kuonekana kwa mitandao, lakini bado niko na shida mahali nilikuwa. Ndio nauliza Deputy President, kilio changu kikufikie tena, ujue sikusaidika. Na nilipotuma ombi langu nilikuwa najua nikikaa meza moja na wewe utanisaidia.
Kwa majina naitwa Anna Maingi. Mimi ndio mama wa Elizabeth. Wakati Ruto alikuwa anatoka Bomani nilikuwa hapa pamoja naye. Nilipoona akisimama na yeye na nikaona picha ambao aliletewa hapa nilifurahi sana. Nikasema ile shida tulikuwa tunapitia kukaa hapa kwa barabara nikiwa na msichana wangu bila kuoga, wengine wanatutazama, wengine wanatuchekelea. Nilikuwa nimejua hiyo aibu imeisha. Lakini alipoenda Karen nikajua sasa, akakuja akaniambia shida imeisha, hatutakuwa na shida tena. Akaniambia amepata mahali, aliambiwa atajengewa, atapandilishiwa maisha. Nikasema kweli Mungu yuko, na nikafurahi sana kwa sababu nilijua hata mzee wangu vile alipikwa na stoko ataenda kupona. Na huyo msichana wangu penye anapitia kwa sababu hajaolewa atapata mahali pa kukaa na watoto wake. Lakini nikakaa nikakaa, sikuona jibu. Siku moja nikaona wazee wakija kwangu. Kuna ndugu yetu alikuwa anauza shamba. Hao watu wa CDF walikuja kwa mboma, wakanunua kijeka, wakakubaliana, wakasema watakuja kutengeneza, lakini kutoka hiyo siku hata waleo sijasikia hiyo story tena. Chenye ninasema Mungu tu akaende akafungue njia. Kama wewe naibu rais ndio ulitumana, fuatilia uangalie kama hilo jambo ambao ulisema limetendeka ama kwa nini alikutendeka. Kwa sababu mahali mtoto wangu alikuwa angali tu hapo. Angalia sasa kuna kuja kunyesha, hiyo mvua yote itatunyeshea hapo. Sasa kiangazi tunakaa hapa kwa jua tukitafuta tu riziki ya leo, na ukiona mtu akifanya kazi na mama yake kuna shida. Kwa hivyo kilio changu napeleka tena kwa naibu rais, akaweze kutusikia na akaweze kumfanyia penye aliyomwahidi, na akifanya hivyo tutashukuru na tutainua Mungu wa mbinguni.